Kama mnavyofahamu, mashindano ya Kombe la Mkuu wa Majeshi ni safari ya kuelekea kwenye michuano ya Baraza la Michezo ya Majeshi ya Tanzania, yani BAMATA. Limesemwa vizuri na COT, mashindano ya Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania nako tutapita kuelekea mashindano ya michezo ya majeshi Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia baada ya hapo tutaelekea kwenye mashindano ya michezo ya majeshi ya dunia, yani CISM. Kwa hiyo mtatambua kwamba michezo kwetu ni endelevu. Ni waasi wachezaji, walimu na viongozi kutobweteka, maana mashindano magumu zaidi yanakuja. Ningependa mtumie msemo maarufu sana unaosema hatupoi. Tuseme hatupoi. Hatupoi. Endeleeni kujiweka tayari kwa mashindano yajayo. Mashindano yajayo yaliyokaribia kabisa ni ya BAMATA. Ningependa kushuhudia kwamba vikombe vyote vinakuja huku. Sawa sawa. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa namna ya kipekee niwashukuru waandishi wa habari na vyombo vyote vya habari kwa kutusaidia kutangaza shughuli mbalimbali za kijeshi yakiwemo mashindano haya. Pongezi maalum ziende kwa kampuni ya Azam Media Limited kwa kurusha mubashara michezo mbalimbali na kuwawezesha wananchi wengi ndani na nje ya Tanzania kufuatilia mashindano haya kwa karibu zaidi. Mchango wenu umeifanya michezo ya kijeshi kuwa sehemu ya mazungumzo ya kitaifa. Na ninyi pia ninawaahidi ushirikiano katika kutangaza michezo na shughuli nyingine za kijeshi kwa lengo la kuwajuza Watanzania mambo yanayolihusu jeshi letu la Tanzania. Nitoe pongezi za dhati kwa vyama, mabaraza na mashirikisho ya michezo nchini kwa miongozo yao, ushauri wao wa kitaalamu, lakini pia na ushirikiano wa karibu katika kukuza michezo jeshini. Ushirikiano huu umeimarisha maadili, ushindani na hamasa ya michezo ndani ya majeshi yetu. Kama mnavyofahamu, jeshi ni mdau mkubwa wa michezo nchini. Hivyo nitumie fursa hii kuahidi kuendeleza ushirikiano na vyama, mabaraza na mashirikisho ya michezo mbalimbali kwa lengo la kuendeleza sekta hii ya michezo ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kuonesha kwamba jeshi limedhamiria kwa dhati kabisa kuchangia kikamilifu kwenye sekta hii ya michezo nchini, ningependa nizitaje hatua chache kati ya nyingi ambazo tumezichukua. Makao makuu ya jeshi yanaendelea na dhamira yake ya kuanzisha vituo vya michezo mbalimbali, yani TPDF Sports Academies, lengo likiwa ni kuibua vipaji na kuviendeleza na kuandaa wataalamu wa michezo mbalimbali. Wachezaji na wataalamu hao watacheza na kufundisha ndani, lakini pia nje ya jeshi. Pia tunaendelea na mpango wa kujenga viwanja vya michezo mbalimbali na vya kisasa vyenye vifaa vya kisasa kwa ajili ya jeshi letu na Watanzania wote wapenda michezo. Katika kufanikisha hayo, miongozo na ushirikiano kati ya jeshi na vyama, mabaraza na mashirikisho ya michezo nchini ni muhimu sana. Aidha, nichukue fursa hii kuwapongeza sana wananchi wa jiji la Dar es Salaam kwa kujitokeza kwa wingi katika viwanja hivi au viwanja mbalimbali ambapo michezo hii ilikuwa inafanyika, lakini hususan hapa Azam Complex kuja kuzishuhudia na kuzishabikia timu kutoka kamandi mbalimbali. Mmekuwa sehemu muhimu ya mafanikio ya mashindano haya. Moyo wenu wa uzalendo na ushirikiano ni wa kuigwa. Mmetufariji, mmetutia moyo na muonyesha kuwa michezo ni mojawapo ya daraja kati ya jeshi na jamii yetu. Tunasema asanteni sana kwa upendo wenu. Tuwapigie makofi wananchi wa Dar es Salaam. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Nitakuwa mkosefu wa fadhila ikiwa sitatambua mchango mkubwa tulioupata kutoka kwa wafadhili wetu. Limeshasemwa, lakini na mimi sina budi niliseme tena. Wao wameonyesha uzalendo wao kwa kutupatia michango yao ya hali na mali. Kwa niaba ya maafisa, askari na watumishi wa umma wanaofanya kazi katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ninapenda kuwashukuru sana wadau hawa. Nianze na kumtaja Azam Media Limited, lakini pia tunaye NMB Bank, Suma JKT, Skylink, Ngome Saccos, Mzinga Holding, Jomuka Limited, CRDB Bank na Nyumbu Saccos. Mchango wenu utaendelea kuwa muhimu kwa mustakabali wa michezo, ulinzi na burudani katika jeshi letu la wananchi wa Tanzania na taifa letu pendwa la Tanzania kwa ujumla. Asanteni sana. Naomba tuwapigie makofi mengine haya, hayo ilikuwa hayatoshi. Asanteni maafisa na askari mnaonisikiliza. Ninapenda pia kukumbusha kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Niwasisitize wanajeshi wote kuendelea kuwa watiifu na kuviishi viapo vyetu. Ni jukumu letu kuhakikisha kuwa tunalinda amani na utulivu wa nchi yetu bila kutetereka. Amani ya Watanzania hawa wanaotushabikia hii leo ndio uwe msukumo wa sisi kutenda kazi kwa weledi na kujitoa zaidi. Nihitimishe hotuba yangu kwa kurudia kuwashukuru sana wachezaji wote, waandaaji wote, wadhamini wote, hasa uongozi wa Azam Complex, wanahabari na taasisi zote zilizoshiriki kufanikisha mashindano haya. Nizikariri pia pongezi kwa timu zilizoibuka na ushindi na kuzipongeza zile zilizoshiriki bila kupata vikombe. Niwakumbushe kwamba katika mashindano haya sisi sote ni washindi. Kweli si kweli? Hivyo hakuna sababu ya kujiona wanyonge. Tujipigie makofi wote kwa sababu wote sisi ni washindi. Kwa kupitia Azam Media nimefanikia kuona michezo karibia yote kwa sababu ilikuwa inarushwa kwenye runinga wa Azam. Nawashukuru sana Azam Media, wameniwezesha kuona michezo karibia yote. Lakini leo nimeona live mchezo wa mwisho, mchezo wa fainali kati ya jeshi la nchi kavu lakini pia na jeshi la akiba. Yaliyofanyika yote mmeyaona. Haikuwa kinyonge, kweli si kweli? Ni basi tu kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kosa moja mwenzako anakuadhibu, lakini vinginevyo kwa kweli upinzani ulikuwa mkubwa. Tuwapigie sana makofi mengi hao waliofika fainali. Lakini kipekee tumpigie Azam Media aliyoniwezesha kuona michezo ya ngumi nikiwa nyumbani. Asanteni sana. Baada ya kuyasema haya, sasa ninatamka muhula wa 7 wa mashindano ya mkuu wa majeshi ya ulinzi, yani CDF Cup 2025 umefungwa rasmi leo hii tarehe 13 Julai 2025. Mungu ibariki Tanzania, Mungu libariki jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.